Mtazamaji, hiki ni kipindi kinachoangazia miradi ya kimkakati ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa niaba ya Taasisi ya Afisi ya Rais Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini PDB, kwa udhamini wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA pamoja na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ. Mimi ni Ramadhani Singano.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Kutoka Unguja, maendeleo yamevuka maji moja kwa moja hadi shehia Makangale iliyopo kaskazini mwa kisiwa cha Pemba. Hapo awali, kutokana na jiografia ya shehia hii kuzungukwa na bahari katika kila upande, hali ya upatikanaji wa maji safi kwa matumizi ya kunywa na matumizi mengine ilikuwa ngumu sana. Serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, pamoja na Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA, imechukua hatua stahiki kukabiliana na changamoto hizo. Mradi wa maji wa Makangale unalenga kuboresha hali ya upatikanaji wa maji safi kwa wananchi wapatao 3677 wa shehia hii ya Makangale. Sasa tabasamu lao linadhihirisha faraja kupata huduma ya maji safi na salama, jambo ambalo limeongeza matumaini katika jamii. Tanki hili lenye uwezo wa kuhifadhi lita milioni 1 ni moja ya matanki matano kisiwani Pemba yenye ujazo sawa na huo. Lengo kuu ni kuhakikisha wananchi wa Makangale wanapata huduma hii muhimu ambayo inatokana na jitihada hizi zinazofanywa na serikali ya awamu ya 8.
Tulichimba visima 38 ambapo visima 27 tumechimba hapa Pemba na visima 11 vimechimbwa Unguja, na tukawa tumelaza mabomba kilomita 319 ambapo kilomita 130 tayari zimeshalazwa hapa Pemba, na baadaye tukajenga matenki haya ambayo unayaona hivi, yote yana saizi moja ambayo yana lita milioni 10, milioni 10 kwa jumla, ambapo kila tenki moja lina ujazo wa lita milioni 1.
Okay. Milioni 1.
Na katika matangi haya tulijenga katika mkoa wa Kusini Pemba tumejenga matangi matatu. Moja lipo Kendwa, jingine lipo Pujini, jingine lipo Chanjani kwa mkoa wa Kusini, na mkoa wa Kaskazini yapo mawili, moja ni hili hapa hapa tulipo ni mradi wa Makangale huu ambao tuko na hili tenki, alafu na jingine lipo Kilindini. Kwa hiyo jumla tuna matenki matano kwa Pemba ambayo yana ujazo wa lita milioni 5. Mpaka tumalize yote mabomba Unguja na Pemba ni kilomita 319. Nikizungumzia complete scheme ni kwamba visima viwepo vya kutosha, vijaze maji kwenye tenki alafu vipeleke kwa wananchi. Hiyo ni skimu ya kutosha. Mradi huu umeenda kunufaisha shehia zaidi ya 69 kwa hapa Pemba. Na hapa tulipo ni moja kati ya zile sehemu ambazo huu mradi wetu upo na skimu ambayo imekamilika. Skimu hii imekamilika kwa madhumuni gani? Kwamba kuna visima vinajaza maji. Hapa ninapozungumza tenki limejaa maji.
Okay.
Ukienda pale kuna ile level indicator.
Okay.
Level indicator ikisoma 6 meters ina maana tayari juu ndani kuna maji 1 million liters. Kwa hiyo hapa maji yapo tele na bado yanaendelea kutumika kwa wananchi.
Aha. Labda kimahesabu hivyo imekuwaje? Kwa nini 6
Nikisema 6 kwa sababu ni ndio hii ni height ya tenki.
height?
Kwa hiyo kama ilikuwa full, kwa hiyo tayari maji nayo ya kwenye nani yake yapo kwenye hiyo lita milioni 1.
Aha.
Tumenunua magari yale ya kuchimbia visima.
Okay.
Tunayo marigi, moja lipo hapa Pemba, jingine lipo Unguja, ambayo sasa visima tutaanza kuchimba wenyewe. Tumenunua fusion machine. Fusion machine zile za kuunganishia mabomba. Kwa hiyo Ili tuweze kuunga bomba kwa ubora na kwa umaridadi kabisa, lazima tuwe na zile fusion machine. Before hazikuwepo, walikuwa wanatumia vifaa tu local, lakini sisi katika mradi huu tumenunua vifaa vya kisasa ambazo ni zile fusion machine pamoja na majenereta madogo madogo.
Mhm.
Ili majenereta yale yanashirikiana na zile fusion machine, tunafunga mabomba kwa umaridadi kabisa na kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hizo pia tumenunua fusion machine 13, tumenunua na majenereta yale madogo madogo 11 kwa ajili ya kusababishia kujaza kufunga yale mabomba kwa haraka. Mwaka 2022 tumeanza kutumia mifumo ZAWA. Kwa hiyo hata kama ukifanya malipo inabidi sasa hivi kulipa unalipa ama kwa kutumia simu ama unalipa kwa kutumia benki yoyote au wakala yoyote ambayo ipo karibu.
Mhm.
Bili unaipata kupitia kwenye message, lakini na malipo baada ya kupata control number unafanya moja kwa moja kwa pesa kwenye account ya ZAWA.
Nafanya kupitia simu.
Na hapa kuna shehia tatu ambazo wananufaika na maji haya.
Shehia tatu.
Shehia tatu ikiwemo Makangale yenyewe, nyingine Kipange na Tondoni, ambazo hizi zinajumuika kupata maji kutoka hapa.
Okay. Mhm.
Katika huu mradi pia, mfano tulipokuwa tunaujenga matangi haya, tulikuwa na contractor ambaye alitusaidia ujenzi wa haya matangi, lakini pia tulikuwa na consultant ambaye alikuwa anatusaidia.
Mm.
Wote hao ni local. Na mradi huu ni safi kabisa na upo vizuri na unafanya kazi vizuri sana. Na pia tulipokuwa tumelaza mabomba, hatukwenda tukiholela tukalaza mabomba tulivyojisikia sisi.
Mm. Mm.
Ulazaji wa mabomba ulikuwa design kiasi cha kwamba maji yanatoka hapa, yapo hapa, yamehifadhiwa hapa kwenye hili tangi, nenda kasikilizie mkia wa ng'ombe na utayakuta na pressure ile ile, kwa sababu mabomba yamekuwa very well designed, network yote imekuwa design na maji yanapatikana na ni safi na salama.
Mm. Mhm.
Katika siku zijazo, kuna matumaini ya kuanzishwa kwa miradi mingine ya maendeleo inayolenga kuboresha maisha ya wananchi.
Kuanzia mwezi wa Julai tunakwenda sisi kutengeneza tena schemes kama hizi, na safari hii tunakuja kimkakati zaidi. Tutakuwa na yale matenki ambayo aluminium na zinc imekuwa tumetengeneza yale matenki. Kwa hiyo ni mara moja tutakuwa tumeweza kuyakamilisha yale matenki, lakini pia tutaongeza visima, lakini ubora na viwango vyote standard ziko katika ubora wa hali ya juu, hususan kama zile sehemu za visiwa kama kisiwa cha Kokota. Ni kisiwa ambacho visima vyake viko upande wa pili, kwa sababu upande ule wa Kokota kwenyewe hauwezi kuchimba kisima, kuna chumvi. Kwa hiyo pale tusha plan tayari na tushaweka land, hifadhi itakuwepo ya kutosha na wananchi watafikiwa na maji. Kwa hiyo wananchi wa kwanza waone kwamba kuna jitihada za maksudi za Mheshimiwa Rais. Kwa kweli nitoe shukrani za dhati kwake Mheshimiwa Rais. Amekuwa na maono na amekuwa na huruma sana juu ya swala la maji, kwamba wananchi lazima wakapate maji masaa 24, 100% wote wapate maji. Haijalishi yuko kwenye kisiwa kidogo au yuko kwenye kisiwa kikubwa ama yuko Unguja ama yuko Pemba, yote ni sawa. Tumelaza mabomba kilomita 24, 24.67, almost 25 kilometers tumelaza hapa network, distribution network katika hizo sehemu zote ambazo nimezitaja za hizo shehia tatu. Kwa hiyo tutakwenda mpaka mbali kabisa ambapo ni sehemu kutoka hapa utaweza kuona watu wanapata maji na maji yana pressure ya kutosha na haijifichi, iko wazi kabisa, watu wote wanafahamu kwamba Mheshimiwa Rais suala la maji amelipa kipaumbele. Na kumbuka mimi wakati nikiwa nimeingia ZAWA, mimi nilianza ZAWA Mei 2021. Tulifanya ziara na Mheshimiwa Rais Unguja na Pemba, na kila sehemu ambayo alikuwa anaenda wananchi walikuwa wanamsimamisha kwa ajili ya suala la maji. Kwa hiyo kadiri tulivyokuwa tukizunguka ziara yote, mimi nilikuwa napokea maagizo. Maagizo mojawapo nilipokea kwa hii skimu ambayo imejenga hapa. Tulikwenda Makangale kule, Mheshimiwa Rais akakutana na wananchi, wananchi walilia kabisa. Wanamwambia Mheshimiwa Rais, sisi hatutaki kitu kingine chochote, tunataka maji. Sasa leo jibu lake ni hili. Na hapa niseme ni sehemu ambayo maeneo makubwa ya wananchi huko walikuwa mpaka sehemu nyingine wanavuka. Utakwenda sehemu ambayo utakuta wananchi walikuwa wanavuka kwenda kufuata maji upande wa pili kwa sababu huko yalikuwa hayapo. Lakini sasa hivi maji yapo na yanafika mengi ya kutosha na ambayo pia yapo salama. Na hii tunzo Mheshimiwa kwa kweli alipewa kwa kuonekana kwamba ile vision yake ya maji ipo katika level ya juu kabisa. Na sio vision tu, utekelezaji wa kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji safi na salama upo pia katika level ya juu. Na wananchi wengi sana sasa hivi wamefarijika, wamepata maji na wanamshukuru Mheshimiwa Rais, wanasema kabisa wanamshukuru Mheshimiwa Rais na wanashukuru, wanamwombea dua kutokana na kwamba hii huduma ya maji safi na salama imefika na imefika kwa wakati.
Shehia ya Makangale ambayo ina nyumba 678 za makazi sasa inapata huduma ya maji kwa saa 24. Mradi huu wa maji si tu unaleta mabadiliko katika upatikanaji wa maji, bali pia unaleta manufaa makubwa katika sekta ya utalii. Hali hii inawezesha hoteli za kitalii karibu 7 kuanza kunufaika na mradi huu, hivyo kuboresha uchumi wa eneo hilo la Makangale.
Hapa tulipo tuko Pemba na hapa tuko Kipange, shehia ya Kipange, wilaya ya Micheweni. Maji haya sasa hivi yanahudumia shehia ya Makangale, Tondoni na Kipange ambazo zina wastani wa wananchi 12,003. Lakini eneo hili bado ni eneo la uwekezaji wa mahoteli. Upande wa Makangale kaskazini kabisa kule kuna mahoteli mengi ya kitalii. Kwa sasa tunahudumia mahoteli 7 ya kitalii Kupitia mradi huu, na kuna mahoteli mengine karibu 6 yanaendelea kujengwa sasa hivi.
kupitia mradi huu.
Mahoteli yote hayo pamoja na wananchi watatarajia huduma kutoka na mradi huu wa maji. Kwa ujumla sasa hivi sisi tuko tayari kwa 100%. Kwa hivyo ni mwenye hoteli tu kusema nataka connection, tukamuungia. Na sisi connection kikawaida ambavyo tumejiwekea ndani ya siku 3 iwe mteja tumemkamilishia kazi yake. Kwa hivyo ni mwenye hoteli siku ambayo atasema au ataleta application yake, basi ndani ya siku 3 sisi tutakuwa tumemuunganishia.
Zaidi ya hayo, mradi huu unategemea ushirikiano wa karibu kati ya serikali na jamii. Wananchi wanashirikishwa katika uendeshaji na matengenezo ya miradi hii, hivyo kuongeza uelewa na umiliki wa huduma. Hii inasaidia kujenga mazingira ya kudumu na yenye ufanisi wa matumizi ya maji katika shehia.
Wakati wa ujenzi wa huu mradi tulifanya vikao na wananchi, tukawafahamisha umuhimu wa huu mradi wenyewe na tukawapa msisitizo kwamba wakumbuke walikotoka. Ilikuwa watu wanatembea karibu kilomita 5 kufuata maji ya bomba.
Okay.
Sasa mradi umeshakuja, sasa tushirikiane kwa pamoja kuulinda, na kwa mpaka sasa nakiri kwamba mashirikiano yapo makubwa na ya hali ya juu baina ya ZAWA na wananchi. Tumejipangia katika maeneo yafuatayo. Moja, kwanza kujenga matangi makubwa ya maji ya kuhifadhia maji, kwa sababu maeneo mengi ya vijijini yalikuwa yanapata maji kwa direct pumping, kwa maana kwamba maji yanatoka kwa kisima yanakwenda moja kwa moja kwa wananchi bila ya kuwa na storage fulani. Sasa hivi mkakati wetu ni kwamba katika maeneo yote tutaweka matangi ya kuhifadhia maji, na hicho ni kipaumbele namba 1, ili pale siku kama kumetokezea dharura, umeme umezima, kumetokezea janga jingine la aina yote ile, basi maji ambayo yako kwenye storage yaweze kuwasaidia wananchi kwa kipindi kile ambacho ile dharura inafanywa kazi. Lakini la pili mahususi kwa eneo hili la Makangale, kama ambavyo tumekuja, ni kwamba hapa kwa siku tuna uwezo wa kuzalisha lita 1,900,000 Kwa siku, lakini matumizi ni lita 1,600,000 kwa siku.
kwa siku.
Kwa hivyo tuna kama lita 300,000 ziko hivi hivi. Lakini kama ulivyozungumza kwamba idadi ya watu inaongezeka, shughuli za kimaendeleo na kiuchumi zinaongezeka, na kama nilivyotangulia kusema kuna mahoteli karibu 6 yanaendelea kujengwa huko. Kwa hivyo mahitaji ya maji yatahitajika. Tayari tumesha point maeneo ya kuongeza visima viwili katika eneo hili. Kwa sasa huduma ya maji kwenye kisiwa cha Pemba imefikia wastani wa 74% na tunatarajia mpaka ikifika mwaka 2030 tuwe tumefikia angalau 95%.
Na kuhusu suala la ulinzi, tunaingia kwa shift hapa. Anakuwepo mtu asubuhi hadi mchana, mchana anaingia mwingine hadi usiku, usiku anaingia mwingine mpaka asubuhi. Kwa hiyo tunahakikisha suala la maji kwa ulinzi uko sahihi, na tunahakikisha kwamba maji yanaingia na yanakwenda kwa wananchi kwa wakati ambao umepangwa na kuwafikia kwa usahihi.
Katika kupeleka huduma ya maji safi na salama hapajaachwa mtu, na focus yetu au target yetu sisi ni kupeleka maji safi na salama kwa wananchi ambao wananchi wanapata matumizi ya kawaida, lakini pia kwa watu wenye mahoteli, kwa sababu tunafahamu kwamba kwenye mahoteli kunakuwa na wageni wakati wote.
Na mahitaji ya maji safi na salama ni yapo ya hali ya juu, na kutokana na hilo tumeliona kwamba ni jambo la msingi na la kutiliwa maanani kabisa, na ndio maana hata katika hoteli kama hii mwanzoni walikuwa wanapata shida sana, walikuwa wananunua maji kwa magari yanakuja wanatumia, hawakuwa na uhakika kama maji yale ni safi ama ni salama, hawakuwa na uhakika wa chanzo kile cha maji. Lakini ninavyozungumza tayari katika ule mradi wetu Makangale tayari umefikisha maji mpaka hapa.
Huduma ya maji kutoka ZAWA tunaipata kwa 100% niseme, kwa sababu kabla ya hapo tulikuwa tunahangaika kutoka kununua maji kwa gari kutoka kilomita zaidi ya 20 kwa gari inatuletea maji, na ni maji ambayo ilikuwa hayakidhi haja katika matumizi ya hoteli. Na tulianzisha mradi wetu binafsi, tukatafuta desalination machine ambayo tulikuwa tunabadilisha maji ya chumvi kuwa maji ya kunywa, lakini bado ikawa mahitaji hayakidhi, hayatoshi. Lakini tunashukuru ZAWA wakaliona tatizo letu, akaamua kutufikiria na akatuletea maji ya ZAWA ambayo yamo humu ndani na yanafanya kazi vizuri. Tunashukuru na tunawapongeza sana ZAWA kwa kutufikiria na kutujali pia.
Hapa tuko katika kisima cha maji cha Makangale, eneo la Chinjani. Kisima hiki ni miongoni mwa visima 27 vilivyochimbwa kwa upande wa Pemba, na kituo ni miongoni mwa vituo 26 ambavyo vimejengwa kwa kisiwa cha Pemba. Kwa ujumla hiki ni kituo kipya ambacho ni tofauti kabisa na vile vituo vikongwe ambavyo tulikuwa navyo hapo siku za awali. Kituo hiki kina accommodate kwanza vifaa vya wellhead, lakini mbili kina accommodate sehemu ya mlinzi ya kujihifadhi wakati akitekeleza majukumu yake, lakini kuna na choo ambacho ataweza kujisaidia kwa shughuli nyingine za kibinadamu. Kwa ufupi, kituo hiki au vibanda hivi ni vibanda ambavyo vina mtazamo, vina mjengo, vina umadhubuti tofauti ukilinganisha na vituo ambavyo tumekuwa tukivitumia hapo siku za awali. Na hii tumeichukua kama ni ramani ambayo ni standard kwa visima vyetu vyote ambavyo vitakuwa vinaendelea kwa siku za baadaye. Kisima hiki kina uwezo wa kutoa lita 54,000 kwa saa moja, ambapo hiki kinaungana na mwenzake pale kwa ajili ya kujaza kwenye tangi ambalo tumetoka muda si mrefu.
Wananchi wa shehia hii wameonyesha shukrani zao za dhati kwa serikali kwa jitihada hizi. Wakati wa kipindi cha nyuma walikabiliwa na changamoto nyingi katika upatikanaji wa maji. Hata hivyo, sasa maendeleo yanaonekana kwa dhahiri.
Twashukuru kwanza kwa huduma muhimu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejaalia ya maji. Tulikuwa huku sie maji ilikuwa ni kikwazo, hata tukikosha wake huko ilikuwa hatutakwi kwa sababu ya nkule maji hakuna, maana mpaka upandishe milima. Sehemu nyingine kaskazi ile maji yakauka, yakikauka watu huenda gando kule wavuke kwa mitumbwi usiku wa kucha mpaka saa 6 za usiku, watu wake na watoto zao huenda huko wenda chukua maji. Lakini twashukuru sana.
Toka 2022 toka kipindi nasoma mie, ilikuwa tunaenda skuli bila kukoga, uniform chafu, lakini sasa hivi twashukuru, taishukuru ZAWA.
Tatizo letu la maji, tunashukuru kwanza Mwenyezi Mungu na Mtume na rais wetu wa Zanzibar. Hilo tunamshukuru na tunaendelea kumshukuru na Mungu atamlipa inshallah ujira wake. Tulikuwa tuna tatizo la maji. Maji ilikuwa tukikaa hata wiki hatujapata maji. Mimi nafanya skuli ya Makangale kazi pale na wanafunzi kuwapikia pale. Lakini nikenda maji nikachote kisimani, maji ilikuwa hatupati. Lakini Mwenyezi Mungu na Mtume na rais wetu wa Zanzibar alijitahidi akatufanikisha maji mpaka Mnarani juu Kigoma sasa tunapata. Hakuna tatizo aina yoyote la maji mpaka saizi. Tunashukuru Allah sana, Mwenyezi Mungu amweke vizuri rais wetu wa Zanzibar, aendelee tena na kutusaidia.
Maji tunapata visimani, ilikuwa ni gumu kidogo. Visimani tunakuchota, tunaleta nyumbani tunatumia. Lakini sasa hivi tunashukuru kidogo, ubora kuwa vizuri. Yametusaidia kiasi kikubwa sana, tofauti na zamani.
Saizi ni raha kwa sababu tunapata maji kila muda wote ule. Tunawashukuru mamlaka wa maji ya ZAWA waliotuletea, kwa sababu saizi si kama vile zamani kwa hatupati maji tunasumbuka, lakini saizi tunapata maji muda wote.
Kwa mtazamo wa nyuma ilikuwa ni shida mzito kutoka na shehia mzima Makangale, kwa vile kwanza ni kisiwa kwa ukanda wake wote ni wa bahari, ni chumvi.
Popote unapochimba unapata chumvi. Kwa hivyo ilikuwa tunatembea kama karibu maili 5 kutafuta maji ambapo ni visima vilivyokuwa si salama. Shehia Makangale na watu 3677 kwenye nyumba 678 ambao ni wakazi wa shehia Makangale. Shehia mzima ina vijiji kama 6, ikiwamo Kibuyuni, Jiwe Moja, Kijijini, Mema Tatu, Micheweni, Mnarani. Kule kuko na shida zaidi, basi wanatoa hongera zaidi. Yaani umeme kama uko kama hakuna, bomba likiwa, tangi likiwa la maji, sasa tunapata maji zaidi ya maji. Siku yote Mheshimiwa Rais atakapofika Pemba aje kijiji cha Mnarani. Hiyo ni ujumbe upo, na mimi nautuma zaidi kwamba kwa wananchi wa shehia Makangale wanamuomba, hawa mlazimishi waje Makangale Mnarani japo siku moja.
Serikali inaendelea na juhudi za kuhakikisha kuwa rasilimali za maji zinatumiwa kwa njia endelevu ili kila mwananchi aweze kunufaika. Kwa upande mwingine, elimu kuhusu uhifadhi wa maji na matumizi bora inatolewa kwa jamii ili kuwajengea uwezo wa kuzingatia umuhimu wa rasilimali hii ya maji. Hii itasaidia kuzuia upotevu wa maji na kuhakikisha kuwa kila mmoja anahusika katika juhudi za kuhifadhi mazingira. Katika muhtasari, mradi huu wa maji wa Makangale ni mfano mzuri wa jinsi serikali inavyoweza kushirikiana na wananchi katika kutatua matatizo ya msingi yanayowakabili. Ni hatua muhimu katika kuboresha maisha na kuleta maendeleo ya kweli katika jamii. Huu ni mwanzo wa safari ya maendeleo endelevu kisiwani Pemba, ambapo huduma za maji safi na salama ni msingi wa mafanikio katika sekta zote za kijamii na kiuchumi. Dkt. Mwinyi na miradi ya kimkakati visiwani Zanzibar.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Hiki ni kipindi kinachoangazia miradi ya kimkakati ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa niaba ya Taasisi ya Afisi ya Rais, Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini PDB, kwa udhamini wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA, pamoja na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ. Mimi ni Ramadhani Singano.